Mtume sallam kuzungumzia ubora wa masahaba. Tufahamu kwamba sahabi sio kama mtu mwingine katika utoaji wake.
Ndio.
Qala sallallahu alaihi wasallam, fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaban ma balagha mudda ahadihim walau nasifahu. Lau kama mmoja wetu katika sisi watu wengine, watu wa kawaida, akatoa mfano wa mlima Uhud dhahabu tupu, alafu sahabi akatoa kibaba, mwenye mlima wa Uhud hawezi kufikia thawabu za kibaba cha sahaba wala nusu kibaba. Abu Bakar daraja yao iko juu.
Daraja yao iko juu kiasi hicho.
Tayib. Mtume sallam anaandaa jeshi, anaambia watu walete mali zao. Umar bin Khattab anakuja ana furaha, kaleta mali nyingi, hakuna aleta mali kuliko yeye. Anamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anamuuliza Umar, ma alladhi tarakta? Ma alladhi abqaita? Umeacha nini? Asema nimekujia na nusu ya mali, nimeacha nusu yake. Umar anakaa anasubiri, kwa sababu kulikuwa na tanafus baina yeye na nani na Abu Bakar. Asubiri aone Abu Bakar analeta nini. Abu Bakar anakuja anaweka mali yake pale. Anauliza Abu Bakar, yeye umeacha nini? Asema taraktu Allah.
Taraktu fihim Allahu wa rasuluhu.
Ya Rasulullah.
Allah wa Rasul.
Naam.
Hajaacha hata yani hata hela kwenda kununua mkate.
Tena hii kadhia Omar alisema safari hii nataka nimpite
Katoa kila kitu.
Ni mshinde Abu Bakar.
Nimshinde.
Abu Bakar.
Ilikuwa ni mashindano katika kufanya wema.
Ndio.
Mambo ya kheri, mambo ya kheri, munafasa katika kheri.
Ndio.
Fi dhalika falyatanafasu mutanafisun.
Ndio.
Naam.
Musaba katika mambo ya kheri.
Ndio.
Ilikuwa katika sura kama. Sasa Abu Bakar ametoa kama, lakini Uthman ibn Affan unakuja msafara katika kipindi cha Madina katika moja ya makhalifa.
Naam.
Muda Madina kuna njaa. Madina hakuna vyakula. Madukani mabosi wote tunawajua wale kama ni G7 sijui nini wamekaa pale wanasubiri atakayeingia na mzigo, wamekaa wanasubiri atakayekuja mzigo wao wanunue alafu wauzie watu kwa bei kubwa. Uthmani ameleta ngamia 1000. Ngamia una mzigo na kila ngamia kuna mtu ambaye anaendesha yule ngamia. Watu wanasubiri. Mzigo unaingia Madina, wanamfuata Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu arda, wanamwambia kam narbahuk, tukupe ngapi? Kam narbahuk, tukupe mara ngapi? Ambia dirham dirhamain, tutakupa dirham moja, tutakupa mara mbili yake. Anasema utitu akthara min dhalik, nimepewa zaidi ya hiyo. Dirham thalatha, moja kwa tatu. Ambia nimepewa zaidi ya hiyo. Ambia ya aba fulani, katika huu mji wa Madina hakuna mtu tajiri kutushinda sisi. Nani ambaye amekupa zaidi ya hiyo? Walikuwa wanataka wanunue ule mzigo alafu wauze zaidi ya hapo, kama ilivyokuwa kawaida ya matajiri na wafanyabiashara katika zama hizi.
Ndio.
Anasema utitu dirhaman bi ashara, nimepewa dirham moja kwa 10.
10.
Kama mwaweza nipeni kwa 10. Sema hatuwezi. Ambia Allah tabaraka taala amenipa moja kwa 10, waqad ja'altu alqafila wa ma alayha fi sabilillah.
Haiwezekani. Allahu akbar, Allahu akbar.
Msafara, ngamia, vyakula vyote kwa ajili ya Allah tabaraka taala.